Naam, tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine ambapo serikali inapanga kutatua matatizo ya bei katika sekta ya majani chai na kupungua kwa uzalishaji wa chai kwa asilimia 30 katika miongo miwili ijayo kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la maendeleo ya majani chai la Kenya KTDA. Mwandishi wetu Felix Shakum na taarifa hiyo.
Wakati wa kutolewa kwa ripoti ya utendaji wa sekta ya chai ya mwaka 2023, Naibu Rais Rigathi Gachagua alisisitiza juu ya haja ya serikali kushirikiana na wadau wa shirika la maendeleo ya chai la Kenya ili kutatua kushuka kwa bei katika sekta ya chai.
I've engaged the KTDA Management Service, the Tea Board of Kenya and relevant stakeholders on dealing with glut to avoid loss in value of unsold tea. We are also alive to the market shocks resulting from the geopolitical issues negatively affecting our key markets such as Sudan, Russia and Ukraine, the Middle East, among others. In his foreign missions, marketing our product is top of our president's agenda. Further, embassies and missions have a key responsibility of marketing our products as we refocus on economic diplomacy.
Naibu Rais aliongeza kuwa serikali itajitahidi kupanua soko la kimataifa ili kuongeza wingi na ubora wa chai inayosafirishwa nje ya nchi.
We are working to retain the current and conquering new markets to meet the increasing production of tea. The executive is exploring bilateral engagements with other markets such as China, Iran, Saudi Arabia and Turkey in pursuit of a bigger bite of the international market.
Kwa kuimarisha mapato katika sekta ya majani chai kutachangia pakubwa katika ukuaji wa uchumi. Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Felix Shako.